Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunaangalia yale yaliyojiri katika siku ya leo. Lakini hii ni clip ya kwanza na ya mwisho katika muda huu hadi baadaye pale ambapo Azam na Yanga Sport Club watakavyocheza mpira wa kilindima katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mitaa ya Temeke, huku uwanja wa Mkapa. Yes. Vumbua TV tutakuwa live na sasa hivi tupo live kuangalia vile vinavyotokea katika mitaani kwamba tambo zile za mashabiki wa Yanga na Azam inakuwaje. Lakini kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi msomaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV kila siku. Okay, habari ya leo tunaleta shamra shamra ya Simba ya Azam na Yanga pale ambapo hizi timu zote zinafuatana pale juu katika timetable ile ya kutafuta mshindi wa pili labda au kuchukua kombe la EPL, VPL. Lakini pale Yanga wakiwa na pointi 55 na Azam wakiwa na pointi 57 ndio waliofuata kwa Simba. Simba waliokuwa na pointi 75 baada ya kushinda jana mchezo wa jana dhidi ya Mwadui 3-0. Lakini kwa siku ya leo tunaleta kwamba Azam na Yanga ni timu zinazofuatana pale, ikifuatiwa na Namungo yenye pointi ya 51, ambayo sasa hapo kuna mchangamoto kubwa ya timu hizo tatu au mbili za Azam na Yanga kugombania nafasi ya pili au kabisa kuishusha Simba. Lakini uwezekano wa kuishusha Simba imeonekana ni ngumu, lakini wao wakigombea ile nafasi ya pili. Je, zinakutana zenyewe kwa zenyewe leo? Ni kitu gani ambacho kinajiri? Vumbua TV tukiwa tumeongea sana na Antonio Rugaz kwamba yeye yu tayari kuhamasisha wachezaji wake au wachezaji wao ili waweze kucheza vizuri na kuipiga Azam kuweza kuishusha ili wenyewe wawe na pointi 58, wale Azam wawe na pointi 57 ambao zitawafanya wenyewe wao wa pili kwa Simba. Lakini Yanga Sport Club wamesema ni kweli isiyopingika kwamba Azam ni timu kubwa na timu nzuri yenye uzoefu mkubwa na wachezaji wazuri, lakini cha leo ni siku njema ya kuonyesha kwamba Yanga ni kubwa kuliko Azam. Jinsi walivyoongea, sisi wanavumbua TV tukiwa na wahoji hawa wakubwa wetu ambao ni waandishi au wasemaji wa klabu hizo, na vile vile tukimhoji yule wa Azam ambaye yeye amesema maneno matupu hayavunji mfupa, yeye anaweza kuongea hili alafu likawa hili uwanjani. Lakini cha kufurahisha yeye amesema kwamba yu tayari, wachezaji wake wako tayari kupambana uwanjani. Mwisho wa siku Azam waongeage sana, ila vitendo vitaonekana uwanjani, maana Yanga ni timu dhaifu sana kwa Azam kama alivyosema yeye. Huyu msemaji wa Azam amesema hakuna neno ya kubishana kuhusu vipi mpira utakuwaje wakati mpira unachezwa hadharani uwanjani. Lakini katika hayo yote tukarudi kuongea pamoja na viongozi ambao ni benchi la ufundi, yani kocha, mini kocha wa timu au head kocha wa timu zote ambazo ni timu ya Yanga na timu ya Azam. Huku tukimwambia, tukiongea na kocha wa Yanga ambaye yeye amesema kwamba yu tayari kufanya mambo mazuri kuifanya Azam kuishusha. Yani Azam leo ikipigwa na Yanga, Yanga itakuwa ya pili kutoka kwa Simba kuwa na pointi 58, Simba ikiwa na pointi 75. Azam watakuwa na pointi 57 ambao watakuwa watatu. Lakini Azam nao wamesema wako tayari kushushwa na Yanga. Leo ndio vita vikali vya kugombea nafasi ya pili. Katika hayo yote itakuwa mida saa 10, saa ile ambayo itakuwa ni saa nzuri katika uwanja wa Taifa, pale ambapo waandishi wa habari na watazamaji na watu wote kwa ujumla watakuwa uwanja wa Taifa ili kutazama kile kinachoendelea. Asante sana. Katika hayo yote wanasema maoni rasmi kuwa usisahau kuvaa barakoa wakati unaingia uwanjani wala kwenda kwenye makumbi ya kutazama mpira. Alafu vile vile usishibe sana, ukishiba sana utalala usingizi wakati wa kuangalia mpira. So kushiba sana nako ni shida. Asante sana. Endelea kusubscribe na kulike Vumbua TV, nami nikicheka vizuri ili kuridhika kwamba tupo pamoja.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.